Amma ba'du, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sambamba na kuzitaka ziada za swala na salam kumfikia kipenzi chetu mwalimu wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa muda mchache sana tutaitafsiri khutba kama tulivyopewa maelekezo na viongozi wetu, masharifu wetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awatawalishie umri wao, tuzidi kustafidi kutoka kwao. Lakini kwa kuwa tuko wengi, basi kila anayemaliza kuswali sunna tutaomba tusogee mbele, ili na wale wanaokuja basi na wao waweze kupata nafasi. Tukikaa moja kwa moja katika swafu zetu tukazinyoosha vyema, basi nafasi itapatikana, na kwa wale ambao wanachukua maandalizi ya kupata udhu. Moja kwa moja kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa siku ya leo tutaangalia hotuba yetu kiuchache, kuizungumzia ama kuzungumzia ubora wa ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutupa maelekezo yake, katika kutufundisha kupitia Jibril kwenda kwa mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alitupa maelekezo, Mwenyezi Mungu akatuelekeza, Mwenyezi Mungu akazungumza katika maneno yake matukufu. Baada a'udhu billahi minash shaitani laghawi la'inir rajim. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu, ni sehemu katika aya. Aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa ajili ya muda na munasaba wa hutuba yetu ya leo, tutaangalia kwa uchache katika kipande hichi kidogo cha aya pale Mwenyezi Mungu aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua wale ambao amanu minkum, kutokamana na ninyi wanadamu, katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu kuwaumba wanadamu. Alipowaumba wanadamu kuna taksimat, wamegawanyika. Kuna wako waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumepata fursa hiyo na taufiki hiyo, falillahi alhamdu. Lakini kuna wako ambao bado hawajapata neema hii, bado hawajapata fursa kama hii ya kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuzungumza na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu katika maelekezo kwamba ikifikia daraja umeweza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mwenyezi Mungu anawanyanyua, Mwenyezi Mungu ananyanyua kwa wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wameichukua ilmu Wale ambao wameipata ilmu, Mwenyezi Mungu ananyenyua kunyenyua madaraja. Imam Ali Sabuni katika kuitafsiri aya hii anasema ay yarfa'u Allahu almu'minina bimtithali awamiri, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale walomwamini Mwenyezi Mungu, kuwanyenyua Mwenyezi Mungu kuwanyenyua hawa walomwamini Mwenyezi Mungu pale walipomwamini Mwenyezi Mungu wakawa wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ile nembo yao ya kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja zao kwa kule kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu wa awamiri rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kule kutekeleza maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini walalimin, na wale wanaojua, minhum, miongoni mwa hao waumini, kwa sababu pana utofauti pia katika waumini. Kuna wako wamemwamini Mwenyezi Mungu na katika ujuaji wao panakuwa na utofauti katika ujuaji. Hawa wamemjua Mwenyezi Mungu, hawa wameichukua ilmu kiasi walivyochukua. Basi miongoni mwao Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaujua miongoni mwao hasatan, Mwenyezi Mungu anawanyanyua a'la almaratib, maratibi za juu kwa kule wao kufahamu. Wayamnahuhum a'la darajati rafia fil janna, na Mwenyezi Mungu atawapa Mwenyezi Mungu daraja za juu peponi. Sasa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, madaha Allahu alulama, Mwenyezi Mungu amewasifu maulama fi hadhihi alaya, katika aya hii. Thumma qal, kisha Ibn Mas'ud akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, ifhamu hadhihi alaya, embu ifahamuni vyema hii ni aya, walitarghabkum fil ilmi, ili ipate kuwapendekezesha ninyi baada ya kuifahamu hii aya, muone ni namna gani ambaye mnatakiwa ninyi wenyewe kuweza kujipendekeza katika kuitafuta ilmu, kwa sababu ya huu bora wa ilmu, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Fa inna Allaha yaqul, hakika Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u almu'mina alalim, Mwenyezi Mungu anamnyenyua mu'min aliyekuwa ni alim, fawqa almu'min alladhi, juu ya mu'min ambaye laisa bialim, ambaye si alim, darajat, Mwenyezi Mungu anamnyenyua daraja. Huyu ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema hivyo. Lakini Sufyan Ibn Uyayna akasema radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, akasema lam yu'tu ahadun ba'da an-nubuwa shay'a, hakupata kupewa yoyote baada tu ya utume, hakupata kupewa afdala, kitu kilichokuwa bora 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 zaidi min alilmi, kushinda ilm, walfiqhi, na fiqhi. Ahibati fillah, tuangalie huu ubora wa ilmu. Hakuna yoyote aliyepewa kitu kilichokuwa bora baada ya utume, hakuna yoyote aliyepata kupewa kitu kilichokuwa bora kuishinda ilmu. Kwa huu uchache wa tafsiri yetu ya khutba na kwa ajili ya muda, tukomee hapa kwa tafsiri ili tuweze kuingia katika khutba yenyewe ya Ijumaa, ili tuweze kupata kuiswali swala ya Ijumaa. Tuendelee kuziweka nafasi vyema, tuendelee kuziziba nafasi. Angalia mbele yako pana nafasi, ingia katika nafasi hiyo ili na wale wa